Sango katika eneo bunge la Kanduyi hulazimika kuhatarisha maisha yao kuvuka mto kila siku baada ya daraja hilo lililokuwepo kwenye mto huo kusombwa na maji. Mike Kagongo na taarifa hiyo kikamilifu.
Wanafunzi hao wanahoji kuwa inawalazimu kuvuka mto huo kila siku, huku wengine wakianguka ndani na kufika shuleni kama wamelowa.
Ambao sisi ni wasichana, sasa inabidi tubebe masare yetu juu ambayo ina attract kama wababa, ina cause sexual nini abuse. Sasa hapa hata tumeanguka, wengine wetu nguo za shule zimeloa, tunaenda shule hatuna nguo zingine.
Sisi kama wavulana tukitoka huko hivyo nataka tufika hapa tungojee wasichana wetu tuwavushe. Na hata mimi mwenyewe vile nimeona vile nafanana vile nimekaa hivi, hii kazi ndo wanga nafanya kila siku hapa. Na kama nimekosa labda tuseme nimechelewa shule ama nikucha mapema hivi, utakuta kuna wavushaji hapa hivi, nataka wavushe nani? Wavushe hao wanafunzi wote hao wasichana. Na kama wako hapa hivi utakuta wengine wameshatoa nguo, wamepaki na nguo za ndani.
Tunahitaji msaada kutoka kwa watu wengine kama wavuvi wa maji wanataka malipo, mababa makubwa hatuna pesa za kuwalipa. Ukifika majini wanasema nipe kitu kidogo, jamani hatuna. Ukimwambia nipe pesa, ukisema sina pesa, anakuambia mwenyeji jazia hadi sitaki pesa.
Wameongeza kuwa daraja lililo karibu lipo kilomita 12, wakisema wanaweza kuchelewa iwapo watapitia huku na kutoa wito kwa viongozi kuwasaidia.
Waziri wetu, mtusaidieni sana wasichana, tunapata na risk zinafanya tunaweza pata mimba za mapema kwa sababu tunainua skati zetu juu ili tuweze, sometimes tunatoa nguo zetu na kuna wavulana tumechanganyikiwa, tumechanganya hapo na inabidi tu ufanye hivyo.
Honorable Wycliffe Wangamati atusaidie kuchengea hapa daraja ili tuweze kuvuka.
Hata we sometimes feel rejected by the government because yani unaona mahali pengine kuna maendeleo, lakini huku haki hii daraja tu peke yake hatuoni.
Ni kauli iliyoungwa mkono na wazazi eneo hilo wanaosema msimu wa mvua unapokaribia itakuwa vigumu kwa wanafunzi hao kuvuka mto huo, wakisema daraja linastahili kutengenezwa.
His Excellency the Governor alikuwa hapa kwa matanga siku moja huku ng'ambo, akadeclare kwamba hii bridge ianze kujengwa. Waziri wa barabara, waziri wa maji, tumekuwa nao kwa mikakati mara kwa mara.
Naibu Chifu Godfrey Okumu na naibu mwalimu mkuu Wycliffe Wanyonyi wakisema daraja hilo litanufaisha wakazi kufanikisha shughuli za usafiri kwa wakazi.
Members of County Assembly, members of National Assembly, to give us support so that they can construct this bridge and then to make us convenient.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.